Ningependa kuchukua nafasi hii kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath, happy day. Kwa majina naitwa David Aduda, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Milimani, na katika siku ya leo ningependa kuwakaribisha katika sermon ya siku ya leo, and our key text come from the book of Isaiah chapter 46 verse number 3. The book of Isaiah chapter 46 verse number 3. The Bible says, "Listen unto me, O the house of Jacob." Verse number 4, "Even to your old age I am he." Verse number 9, "Remember the former things that I am God." Let's pray. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa. Ni sabato ya kipekee ambayo tumekuja kwako tukiwa na wingi wa shukrani. Tunaomba msamaha wa kipekee ili kwamba Mungu uweze kutuandaa kwa ajili ya kipekee. Tunaposikia neno lako, tunaomba kwamba kuwepo kwako kuzidi kuwa pamoja nasi na neema yako iweze kuwa miongoni mwetu na utuongoze. Ebu na Roho wako apate kutuongoza katika ibada ya siku ya leo, kwani tumeomba kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Wapendwa ambao wanaonisikia jana ama asubuhi ya siku ya leo, ningependa kuwakaribisha katika mahubiri ya siku ya leo. Kwa wale ambao wangependa kuandika timu yangu ama topic today inasema ya kwamba Safari ya Matumaini, the journey of hope, Safari ya Matumaini. Tunaposoma katika kitabu cha Isaya 46 fungu la 3, Biblia inasema ya kwamba "Listen to me, O the house of Jacob." Wapendwa, ni Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia tegeni sikio, hebu nisikie wana wa Yakobo. Na Biblia inazidi kuendelea, Mungu anazidi kujitambulisha akisema ya kwamba hata kama utakuwa mzee utembee na mkongojo, yeye anabaki kuitwa Mungu. Mungu wetu wapendwa, anajitambulisha katika wana wa Israeli, anasema ya kwamba haijalishi yale ambayo unayoyapitia, hata kama wewe ni mzee, yeye anabaki kuitwa Mungu. Listen the house of Jacob. Ningependa kukurudisha nyuma wapendwa, wakati mtu anasema ya kwamba hebu tega sikio nisikie, anafahamu, anakujua vizuri. Kumbuka wakati ambao ulikuwa mtoto mdogo na mamako mzazi akakwambia hebu nisikilize kwa makini, tega sikio mtoto mdogo unisikize. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anasema mchana wa siku ya leo kwamba tunafaa kumsikia yeye, anaitwa Mungu. Jambo ambalo linalonipendeza unaposoma verse 9, the Bible says, "Remember the former things that I am God." Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia kumbuka mahali ambao niliowatoa kwamba mimi ni Mungu. Kumbuka mambo ambao niliyowatendea kwamba mimi ninaitwa Mungu. Wapendwa, kumbuka safari ya matumaini. Kumbuka mahali ambao Mungu amekutoa. Haijalishi yale ambao unayoyapitia, haijalishi yale magonjwa ambao unayoyapitia, haijalishi ugonjwa ambao unaotisa katika nchi yetu, lakini Mungu anasema ya kwamba kumbuka mahali ambao niliyokutoa. Safari ya matumaini. Wapendwa, Mungu anajitambulisha kwa wana wa Israeli. Ndiposa siku moja unaposoma katika kitabu cha Kutoka, Exodus, the book of Exodus chapter 3 verse 14. The Bible says, wapendwa, Musa alikaa na Mungu katika bustani la Edeni, katika kule bustani, na Mungu akafanya muujiza kumwonyesha kwamba anataka kuzungumza pamoja na Mungu. Ndipo Musa akamuuliza Mungu, je, nitakapofika kwa wana wa Israeli ambao ulionituma na wakiniuliza, je, ni nani aliyekutuma, nami nitasema nini? Sikia venye Mungu anazidi kujitambulisha wapendwa kwa wana wa Israeli. The Bible says in the book of Exodus chapter 3 verse 14. Biblia inasemaje? Book of Exodus chapter 3 verse 14. Msomaji. The Bible says, "And God said to Moses, I am who I am." Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi ndio mimi nipo. I am who I am. And the Bible says, and he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. Kwamba wapendwa, Mungu anajitambulisha kwa wana wa Israeli. Musa alipomuuliza, je, nitakapofika na waniulize, je, ni nani aliyekutuma? Mungu akamwambia Musa, utawaambia I am who I am. Kumaanisha wapendwa, Mungu anamwambia Musa, utawaambia I am has sent me. At times ni jibu ambayo Musa aliyolipokea. Sijui kama unayenisikiza ama unayenitazama, utakapotuma mtu akwambie I am amenituma, hiyo ni jibu kweli? Mungu anamwambia Musa, utawaambia I am has sent me to you. Lakini ni kama Musa hakuelewa. Ndipo Biblia inasema ya kwamba wapendwa, Biblia inasema ya kwamba ukiendelea hapo chini verse 15, the Bible says, moreover God said to Moses, thus you shall say to the children of Israel, the Lord of your father, the Lord of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob has sent me. Pendwa, Mungu akazidi kujidhihirisha kwa Musa, akamwambia ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma ili niweze kuwatoa katika sehemu ambao muko mngali mnateseka. Wapendwa, nataka nikwambie mchana wa siku ya leo kwamba Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli, akamtuma Musa. Baada ya kukaa na Musa akamwelekeza, na Musa alikuwa na mambo ambayo yaliyomsumbua, akampa msaidizi ambaye anayeitwa ndugu yake Aaron, ili wapate kusaidiana pamoja naye kwa ajili ya kuwaongoza wana wa Israeli. Kumbuka mpendwa, tumaini ama topic yetu ya siku ya leo inasema safari ya matumaini, safari ya kipekee. Maana inaitwa safari ya matumaini, maana wana wa Israeli wapendwa na Musa walikuwa na tumaini la kipekee kwamba wataongozwa na Mungu ambaye anayeitwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, ambaye kumbuka wapendwa, leseni yetu ya kwanza ambayo iliyopita tulipata ya kwamba aliitwa Mungu wa Danieli, wapendwa, akaitwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Safari ya matumaini, unapomtumaini ya Mungu ambaye tunayemwabudu Mungu, wapendwa, haijalishi yale ambayo unayoyapitia, unapoweka tumaini lako kwa Mungu ambaye tunayemwabudu, inaitwa safari ya matumaini. Wana wa Israeli wanaondoka na wanayesafiri pamoja naye ni Musa ambaye alikuwa ni kiongozi. Kumbuka Musa alikuwa na tatizo, Musa alikuwa na wasiwasi, lakini Mungu akampa matumaini ya kipekee. Walipoketi katika msitu ule, Mungu akamuuliza Musa maneno yafuatayo. Je, Musa, wakati ambao utasema ya kwamba wewe hauendi, Mungu akamuuliza Musa, nani aliyeumba mdomo? Ninapenda suala hili mpendwa, haijalishi yale ambayo unayoyapitia. Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba mdomo? Aliyeumba mdomo atakupa maneno ambao utakayozungumza, atakupa maneno ambao utakaowaambia wana wa Israeli. Safari ya wana wa Israeli ikanoa nanga. Naomba mpendwa, tuweze kwenda katika kitabu hicho, the book of Exodus chapter 14, the children of Israel crossing the Red Sea. Wana wa Israeli mpendwa, wakivuka katika wana wa Israeli mpendwa, wakivuka the Red Sea, safari ya matumaini. Mungu akawaandaa wana wa Israeli wakaanza safari kutoka Misri. Kumbuka kuna mambo ambayo yaliyotendeka. Farao alikuwa mgumu katika nchi ya Egypt, na Mungu akatenda mambo makuu ambayo sitaki kurudi pale nyuma aliyowatendea wana wa Israeli. Musa akafanya miujiza ya kuwaruhusu wana wa Israeli wapate kuondoka. Lakini kumbuka mpendwa, Farao alikuwa ni nani? Farao alikuwa ni mtu wa ajabu, naye akakuwa na kizuizi ya kuwazuia wana wa Israeli wasiondoke katika nchi ya utumwa.
Mungu, kumbuka, aliongea na Musa katika fimbo aliyokuwa amepepa. Mungu akamwambia tupa fimbo chini, na ile fimbo ikakuwa nyoka. Ilipofika pale, Musa akaanza kutenda miujiza mbele ya uso ama mbele ya macho ya Farao aliyezuia wana wa Israeli wakikosa kuondoka katika nchi ya utumwa. Wapendwa, Biblia inazidi kusema kwamba Mungu alikuwa ni Mungu wa kipekee. Musa alimwamini Mungu, Aroni akamwamini Mungu. Kumbuka wakati ambao Musa alifichwa, mamake mzazi, Mungu wapendwa, alipozidi kuzungumza pamoja na mtoto wake Musa, alimwelezea kuhusu Mungu ni nani. Musa katika utoto wake akamfahamu Mungu ambaye, wapendwa, alizidi kumwabudu kila wakati. Musa akamfahamu Mungu. Ndio maana wakati ambao anaondoka, anaondoka akiwa na ujasiri. Ndio maana wakati ambao Musa anaondoka, wapendwa, anakuwa na tumaini la kipekee. Tumaini la Musa ndio linakuletea mchana wa siku ya leo. Tumaini la Musa, wapendwa, akimwamini Mungu ambaye anaondoka pamoja naye, ilikuwa ni tumaini la kipekee. Wapendwa, tunastahili kumwamini na kumtegemea Mungu ambaye tunayemwabudu. Musa akafika akafanya muujiza wa kwanza, maji yakawa damu, lakini wana wa Israeli walifurahia. Yalipokuwa damu haikumshtua Musa. Nataka nikupeleke katika kipengele cha pili. Musa, Farao alipokataa, Mungu akaruhusu, wapendwa, chura zikatoka ndani ya maji, zikaingia katika nchi ya Misri, zikatembea kila mahali, katika nyumba ya Farao, katika watu wa Farao wote, kila watu wakakuwa chura zinatapakaa kila mahali. Mungu ni wa uwezo, wapendwa, alifanya mambo haya. Unajua, nataka nikwambie unayenisikia, wamama wengi niligundua wanaogopa chura. Kuna chura ambaye inatembea na inakaa black, ikiingia kwa nyumba, mtoto ambaye unayenisikia, nataka uulize mama yako, je, anaogopa chura? Chura itakapotembea ingie kwa nyumba, kuna wamama ataingia kwa bedroom na atajificha kwa kitanda, ataonekana, maana tu ni chura moja ambayo imeonekana. Na kuna chura ambao zinaruka, zinaitwa kule kwetu zinaitwa musiara, zinaruka ruka. Mpendwa, nataka nikuambie kwamba chura zikaingia katika Wamisri, zikatapakaa kila mahali, naye Farao, wapendwa, akastuka, Wamisri wakastuka. Ndipo Farao akafika akamwita Musa, akamwambia Musa, come, just come, take away your frogs. Maana wapendwa, inasemekana ya kwamba walikanyaga zile chura zikanuka kila mahali, na sijui kama walikuwa na maski hizi ambao tumevaa ndiye angalau waweke kwa mdomo wajifunike wasisikie harufu ya chura. Zilipoingia kila mahali, baada ya siku kadhaa, Farao akamwita Musa, akamwambia Musa, just come, take away your frogs, maana zimeleta tatizo katika nchi ya kule Misri. Bado Farao akukubali mambo haya. Wapendwa, Mungu ni nani? Nataka tu nikupeleke katika kitabu cha Exodus chapter 14 verse number 13. The Bible says, and Moses said to the people, naomba wapendwa usikize. Hii ni wakati ambao wapendwa wamekaa kwa siku 40 kule katika the Red Sea, wameshinda, wamekesa, lakini sasa safari ya matumaini wapendwa, kumbuka wametolewa mahali ambao wametolewa, wametembea pamoja na Musa, wakafika wakati ambao Mungu anamwambia Musa, imefika wakati Musa unaondoka pamoja na wana wa Israeli, safari ya matumaini. Kumbuka mpendo, kuna kwaya ambayo imeimba Safari ya Matumaini. Wimbo huu nitakuwekea baadaye. Ninapenda wimbo huo ambao umeimbwa na wanakwaya hawa ambao wanasema safari ya matumaini. Nitawekea baadaye, lakini hebu na tuweze kuendelea kwamba Musa akawaita wana wa Israeli akawaambia, jameni, tunaondoka, tunaelekea katika safari yetu ambao tunazidi kusonga na tutaongozwa na Mungu ambaye tunayemwabudu. Swali ambao mpendwa, ningependa kukuuliza, katika safari zote ambao umesafiri, umewahi kuwa na safari ya matumaini? Katika safari zote ambao mpendwa unaosafiri nazo, imekuwa ni safari ya matumaini?
Angalia wakati ambao tunaosafiri tukipanda gari ambao zimetengenezwa na mikono ya mwanadamu. At times tunaomba, hatukuangi na matumaini kwamba tutafika. Lakini mchana wa siku ya leo mpendwa, nataka nikuambie Musa, Aroni pamoja na Miriam walijua Mungu ambaye wanayemwabudu. Walijua ya kwamba safari ambayo wanayoelekea ni safari ya matumaini. Ndio maana wanasema ya kwamba wapendwa, walianza safari wakiwa na ushujaa. The Bible says, and remember, I'm reading from the book of Exodus chapter 14, verse number 13. And Moses said to the people, Musa akawaambia watu, Musa mpendwa akawaambia wana wa Israeli wakiwa na watoto wao, watoto wamezaliwa. Kumbuka kundi la watu ambao Musa akiondoka kule Misri alikuwa na watu 3,000, lakini sasa katika historia ni watu karibu milioni 3. Na mpendwa, naomba nikukumbushe, katika wakati huu kuhubiria watu 1,000 kanisani utahitaji microphone. Kuhubiria watu 3,000 kanisani utahitaji kipaza sauti. Lakini Musa wapendwa hakuwa na kipaza sauti. Walipokuwa wanaelekea safari ya matumaini, Musa kama ametangulia akiwaambia Aroni kwamba Mungu amesema hivi, watoto wa Israeli wataambiana wakienda kule Kajiado, wengine wanaenda kule ukienda na Mombasa, wengine walipata ujumbe kwamba Musa juzi aliongea akisema ya kwamba Mungu alisema. Swali ambalo ninakuuliza, watu ambao unaowaongoza ni watu wangapi? Watu ambao mpendwa unaowaongoza, je, unawapa matumaini katika safari hii? Swali ambalo mpendwa ninataka kukuuliza kwamba safari tu ya kipekee ya matumaini ni safari ya kuelekea mbinguni. Wapendwa, nataka nikwambie, haijalishi yale ambayo unayoyapitia, lakini safari ya kuelekea mbinguni wapendwa ni safari ya matumaini. Nataka nikwambie mchana wa siku ya leo kwamba tutafika nyumbani, mahali ambao Yesu alituandalia. Mpendwa, tutafika nyumbani mahali ambao Mungu ambaye ametuandalia, mahali ambao tutapumzika milele, mahali ambao magonjwa ya ajabu kama ugonjwa ambao unaotusumbua hautakuwepo. Sabato baada ya sabato, mpendwa, tutamsifu tukimwimbia Mungu ambaye ametukomboa kutoka tatizo na dunia ya matatizo. Je, unajua siku ya leo mpendwa, dunia nzima ikiambiwa ugonjwa wa corona utaisha kesho, watafurahia, maana ni matumaini ya kipekee. Lakini hawajui itaisha wakati gani mpendwa, hawajui ni nini kitatendeka. Lakini Musa wapendwa alijua matumaini ya kipekee. Ndio maana anasema, anawaambia watu, and Moses said to the people, sikia mpendwa, the Bible says, do not be afraid, stand still. Pendwa, sikia, nataka nikwambie mchana wa siku ya leo. Musa akawaambia wana wa Israeli, msiogope, simama imara. Do not be afraid, just have faith. Simama imara, stand still. Musa alimjua Mungu ambaye anayemwabudu. Wapendwa, Musa alimjua Mungu ambaye anayemwabudu. Ndio maana anawaambia wana wa Israeli, stand still. Ndio maana anawaambia wana wa Israeli, jipe moyo. Remember, do not be afraid imetajwa katika Biblia mara nyingi sana. Musa alielewa Mungu ambaye anayemwabudu. Pendwa ambao unayenisikia, nataka nikwambie siku ama mchana wa siku ya leo, stand still, do not be afraid, just have faith kwamba safari ya matumaini mpendwa, tutafika nyumbani. Hatimaye mpendwa, tutafika nyumbani, tutafurahia Mungu ambaye tunayemwabudu. Stand still. Sikia, the Bible says, and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more, all forever. Musa alitafakari akajua, anawaambia wana wa Israeli, Wamisri ambao mnaowaona siku ya leo hamtawaona tena. Stand still, jipe moyo. Unajua wana wa Israeli mpendwa, sijui kama umewahi ona kifo.
Inatustua maana tuione. Lakini wana wa Israeli walitafakari. Unajua hii ndio kipindi ambao wana wa Israeli walifika wakamuita Musa wakamwambia, kwani kule mahali ambao tulitoka hakukuwa na kaburi? Wanamulilia Musa, wanapiga nduru, wanamwambia, je, kule mahali ambao tuliotoka hakukuwa na kaburi? I want to tell you today, at times we forget what the Lord has done to us. Tunasahau yale mambo Mungu ambaye ametutendea. Tunasahau mpendwa mahali ambao Mungu ametutoa. Hawa wana wa Israeli hawakumbuki mambo ambao Mungu aliwatendea wakiwa katika nchi ya utumwa. Hawakumbuki miujiza ambao Mungu alitenda mpaka wakafika mahali ambao wanaondoka katika nchi ya utumwa. Wamefika, wanamwambia Musa, hapa tunaona kifo. Musa, ulituleta wapi? At times mpendwa, tunakata tamaa ya maisha, hatukumbuki mahali ambao Mungu ametutoa. Wana wa Israeli mpendwa, hawakukumbuka mahali ambao Mungu aliwatoa. Hawakukumbuka mpendwa miujiza ambao Mungu aliwatendea kule Misri, ndipo wakaweza kuondoka. Wanamuuliza Musa, je, hakukuwa na kaburi kule Misri? At times umeulizwa. Ninajua umetumiwa message nyingi sana kuhusu corona, za kukupa matumaini, zingine za kukustua, lakini wacha nikwambie, the Bible says stand still. Jipe moyo. Do not be afraid. Just have faith in the Lord, the God that we serve. The Bible says, verse 14, the Lord will fight for you and you shall hold your peace. Pendwa, ni mambo mazito. Musa anawaambia wana wa Israeli, Mungu atawapigania na mtaweza kuwa na imani. Sio kama msomaji hapo verse 14 kwa Kiswahili inasemaje?
Bwana atawapigania ninyi,
Sikia, Biblia inasema Bwana atawapigania nyinyi
nanyi mtanyamaza.
nanyi mtanyamaza kimya. Mpendwa, Musa akawaambia wana wa Israeli, kumbuka ni topic yangu inasema safari ya matumaini. Mungu akawaambia Musa, akawaambia wana wa Israeli, Bwana atawapigania pamoja nanyi, nanyi nyamazeni kimya. Mpendwa, jinsi ambayo tulikuwa tunaendelea tukisema ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na tumaini la kipekee kwamba walipotupwa ndani ya moto walimtegemea na kumwamini Mungu ambaye tunaye mwabudu. The book of Exodus, jinsi ambayo nilikuwa nimesoma verse 15, and the Lord says to Moses, why do you cry to me? Tell the children of Israel to go forward. Pendwa, jinsi ambayo nimekuambia ya kwamba Musa akamwambia wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa, kwa nini unalia? Ambia wana wa Israeli wapate kusonga. Kuna maswali mengi ambayo jinsi mpendwa nilikwambia ya kwamba kuna wengi wanauliza Mungu ako wapi? Alikaa kimya jinsi ambayo nimewaambia Yesu akisulubishwa msalabani akakaa kimya. Shadraka, Meshaki na Abednego mpendwa, walipotupwa ndani ya moto. Na sijui kama umewahi chomeka mpendwa, nataka nikwambie siku moja kuna wachungaji walienda mahali wakafanya visitation wakamaliza, na nataka nikuelezee ili ujue ya kwamba moto ambaye uliowakishwa mara saba ambao ulikuwa unawachoma Shadraka, Meshaki na Abednego ulikaaje? Wachungaji wakaenda wakapewa chakula, na baada ya kutembea ikafika masaa ya saa 9, wale wachungaji wakaitwa kwenye chakula na wapishi walikuwa wamepika viazi, na sijui kama umewahi chomeka hata na uji. Walipopika viazi, kuna kale ka kiasi kana kadogo, ikachongwa, maombi yakafanywa. Pasta mmoja akachukua viazi na akaweka kwa mdomo, alichomeka akalia, machozi yakatoka. Machozi yalipotoka, wengine wakamuuliza mchungaji, kwa nini unalia? Akawaambia, wacha, ninapokumbuka kifo cha Yesu msalabani, machozi yanaanza kutoka. Kumbe ni viazi Mchoma yule mchungaji. Lakini mchungaji mmoja akampeleka kama akamuuliza, seriously pastor, unawezaje kumbuka kifo cha Yesu na ulie na ili hali tunakula chakula? Akamwambia, wewe wacha, ukijua venye viazi ilinichoma, kumbe ni viazi ilikuwa imemchoma. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba mpendwa, Mungu akakaa kimya akifanya tumaini la kipekee kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Nataka nikwambie mpendwa ambao unayenisikia, wale vijana walimtambua Mungu ambaye wanayemwabudu. No wonder wakamwambia mfalme, hata tuchomeka na huo moto ambao umewakisa mara saba, tunajua Mungu ambaye tunayemwabudu atatuokoa baada ya kifo. Walikuwa na tumaini la kipekee. Pendwa, kumbuka sermon yetu inasema safari ya matumaini. Wale vijana walikuwa na matumaini, walimjua Mungu ambaye wanayemwabudu. Biblia inasema ya kwamba hata moshi hawakunuka. Mfalme akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, toka ndani ya moto. Unajua Mungu huyu wapendwa ndiye alikaa kimya hata Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba. Biblia inasema ya kwamba Musa akaambiwa na Mungu, kwa nini unanungunika? Ni nini umebeba mkononi? Musa, Mungu akamwambia, yapige hayo maji, tumia fimbo ambayo uko nayo mkononi. Kisa na maana, mimi Mungu nitatengeneza njia katikati ya maji. Wapendwa, safari ya matumaini, safari ya kuelekea mbinguni. At times the foolishness of God to the children of Israel. Wana wa Israeli walimuona kana kwamba Mungu ni mjinga. Musa alipotengeneza njia, wana wa Israeli akawaambia, let's go, tutembee. Wana wa Israeli mpendwa, wakaanza kutembea katikati ya bahari. Kumbuka Mungu ni nani wapendwa, ambaye ni watumaini. Yale maji yakaenda kando, na katika sehemu ya kule kando hakukuwa na ukuta, yale maji yakakuwa ni ukuta. Wana wa Israeli mpendwa, wakaanza kusafiri, kundi la wana wa Israeli. Musa, kumbuka safari hii ni ya usiku, na kutoka nyuma wapendwa, wale watu wa Misri wanawafuata na farasi, wanakimbia mbio, vumbi, wanaona vumbi. Wana wa Israeli wanasonga. Kumbuka wako na watoto wadogo. Kumbuka mpendwa, wako na mizigo wakisafiri. Wazee wengine ni wazee, wengine ni wamama, wanajikokota, lakini kutoka nyuma mpendwa, wakiangalia wanawaona wa Misri wanakuja mbio. Safari ya matumaini. Mungu wetu mpendwa ni wa matumaini. Wanaposafiri wakienda, kumbuka Musa hakutangulia. Hebu hata wewe nikuulize leo, kama ungekuwa hapo na Musa ametengeneza fimbo, yeye mwenyewe hajatangulia na anawaambia wana wa Israeli tuende, wewe unaonaje hiyo safari? Watoto labda ndio wanaowafurahia, wanaangalia venye kuna kaa, wanaona hiyo maji venye imeshikiliwa. Na unajua wapendwa, nataka nikukumbushe katika media, umeona juzi maji yakipepa watu, usicheze na maji. Na yakiwa yameshikilia, wamama wako hapa katikati na wazee wanauliza, je, na hii maji ikiwachiliwa tutakuwa wapi? Na sijui kama umewahi enda Kisumu. Nakumbuka siku moja nikapeleka watoto Kisumu Kambori, na kuna kakitu kana wakizwa na nyuma kama tukutuku. Watoto wakalipa wakakaa. Yule mtu ambaye tulikuwa tunasafiri naye akatuambia hiyo maji itatembea, itazunguka, ikipita hivi ikizunguka, ikirudi 50 bob itakuwa imeisha. Na safari tulipokuwa tumeanza, na kwanza unaulizwa, je, uko sawa? Maana hiyo ikianza haitarudi nyuma. Mbio ikaanza, kale kakitu mpendwa kanaruka juu ya maji. Watoto ambao nilikuwa nimebeba wakiwa hapa katikati wanaanza kutetemeka, wanaanza kulia. Ndipo mama mmoja akalia machozi. Na kumbe huyu mama alisafiri na mtoto wake, na mtoto wake ni mwalimu. Watoto wanamwambia angalia mama yako, wanamwangalia wakicheka, wanamwambia angalia mama yako analia. Watoto wanafurahia, lakini yule mama anatetemeka. Na kumbuka maombi ambayo mama aliomba, akaanza kusema, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka tusaidie, Mungu wa Ibrahimu, naomba uweze kutusaidia siku ya leo, kuna tatizo. Kumbuka mambo haya. Yona akisafiri, mawimbi yakaanza kutetemeka, wale watu wakatetemeka, wakalia, wakatupa mizigo yao ndani ya maji, angalau merikebu iweze kuwa nyepesi. Lakini mwisho Yona akawaambia, nitupe ndani ya maji kwa bahari.
Wana wa Israeli, mpendo, wanapita na Musa anawaambia let's go, tusafiri twende, maana ni safari ya matumaini. Na Musa pamoja na Kalebu, mpendo, Miriam wako hapo, maana anamwelewa Mungu ambaye wanayemwabudu. Wakawapa matumaini ya kipekee. Aroni akawaambia wana wa Israeli tuvuke, Kalebu pamoja na Joshua mpendwa, naye Musa akawaambia wana wa Israeli tuvuke, safari ya matumaini. Musa alipofika kule ng'ambo, wakielekea kuvuka, maana ni safari ya kipekee. The distance between wana wa Israeli yule wa mwisho na wale wa Misri ilikuwa constant. Hawa wanakimbia wana mizigo, lakini Mungu alikuwa katikati ya wana wa Israeli, ametangulia na ako nyuma akiwasukuma wana wa Israeli, na Musa anawaambia let's go, na the children of Israel waliona the foolishness of God. Lakini Mungu ni nani? Mungu sio mjinga. Ndio maana anaitwa, hata ukiwa mzee anabaki kuitwa Mungu. Mpendwa, ninapomaliza nataka nikupe tumaini la kipekee kwamba Mungu ambaye tunayemwabudu, ijapokuwa amekaa kimya katika wakati wa corona, yeye ako na jibu la kipekee. Wewe unayemtumainia Mungu, wewe ambao unayemtegemea, kuwa na tumaini la kipekee. Ndio wanakwaya fulani wakaimba wimbo wakisema, wanakwaya fulani jameni, wakaimba wimbo wakisema. Nataka tu usikie wimbo unapojiandaa. Nataka usikie hii wimbo mpendwa, unapojiandaa ili upate kuelewa mambo haya, na kisha baadaye nitaweza kufunga na ombi. Lakini kumbuka ni safari ya matumaini, safari ya kipekee, safari ambayo tunaoamini. Naomba mpendwa uweze kusikia wimbo huu, usikie venye Mungu aliwaongoza wana wa Israeli, usikie venye Mungu alifanya mambo makubwa. Kisha baadaye nitafanya ombi la mwisho nikikukaribisha katika sabato ijao, kama tutakuwa pamoja, tuweze kuendelea na safari yetu ya matumaini. Mungu azidi kukulinda, kuwa na tumaini la kipekee. Mwamini Mungu ambaye unaye mwabudu.
Safari ya matumaini, Farao akatuma jeshi. Musa, una nini mkononi? Nyosha, nyosha fimbo juu ya bahari. Safari ya matumaini, Farao akatuma jeshi. Musa, una nini mkononi? Nyosha, nyosha fimbo juu ya bahari. Wakapita kati ya bahari, maajabu ya Mungu ni mengi. Wakashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa. Wakapita kati ya bahari, maajabu ya Mungu ni mengi. Wakashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa. Safari ya kwenda mbinguni, shetani anatutabisha, analeta mitego mingi sana, lakini mwisho tutashinda. Safari ya kwenda mbinguni, shetani anatutabisha, analeta mitego mingi sana, lakini mwisho tutashinda. Tutapita kati ya mitego, maajabu ya Mungu ni mengi. Tutashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa. Tutapita kati ya mitego, maajabu ya Mungu ni mengi. Tutashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa. Tutapita kati ya mitego, Mungu Baba apewe sifa. Tutapita kati ya mitego, maajabu ya Mungu ni mengi. Tutashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa. Tutapita kati ya mitego, maajabu ya Mungu ni mengi. Tutashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa. Tutapita kati ya mitego, maajabu ya Mungu ni mengi. Tutashangilia kwa ushindi, Mungu Baba apewe sifa.
Pendwa, jinsi ambao umesikia wanakwaya hao wakiwa wameimba wimbo wa matumaini, ni safari ya kipekee ambao naomba tuweze kwenda pamoja nawe mahali popote ulipo, pamoja na familia. Najua tuko pale nyumbani, naomba usimame ili ujitoe na kisha maana tuweze kuombea nchi yetu ya Kenya, tufanye maombi ya kipekee. Kwa hivyo naomba nikupe dakika moja ufanye ombi, kisha nami nitafunga na ombi. Hebu jiombee, ombea nchi yetu, ombea watu ambao wanaoteseka, kumbuka wale ambao waliochukuliwa na maji, kumbuka watu ambao wanalala njaa. Mungu wetu aweze kutenda jambo. Hebu omba nami nitafunga. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa. Asante kwa sababu ya safari ya matumaini. Umekuwepo pamoja nasi katika fundisho la siku ya leo. Wewe ni wa kipekee ambao masuala mengi tunaouliza kwamba kwa nini mambo haya yanatendeka kwetu, na wengi wanauliza Mungu uko wapi? Jinsi ambao ulikaa kimya mtoto wako wa kipekee akisulubishwa kule msalabani, uendo unajua yale ambayo yanatendeka, na umekaa kimya ili tuyapitie haya, ili yatupe matumaini ya kipekee, ili Mungu yapate kutufanya kuwa washindi katika yote ambayo umetutendea. Wewe ambao umetuongoza katika muda mfupi, miaka yote, umetulinda tangu tulipokuwa watoto hadi wakati huu. Katika nchi nzima, Mungu tunakualika kwa jinsi ya kipekee. Wewe ambaye ni daktari mkuu, daktari wa kipekee ambaye tunayemwamini katika ugonjwa ambao unaotusumbua, leta uponyaji wa kipekee. Watoto wako ambao waliosombwa na maji wanasumbuka wakilia. Kuna watoto wengi ambao wanatafuta, wanahisi njaa. Mungu, fungua milango ya mbingu uwalishe jinsi ambao ulipea watoto wako wa Israeli chakula cha kipekee. Zidi kuwa pamoja nasi, watoto wako wape matumaini ya kipekee, ili utusingire na utuongoze. Tulinde kwa yote, na katika safari hii tutakapozidi kuendelea katika juma ijayo na sabato zingine kwenda hapa mbele, tunaomba kuwepo kwako kuwe pamoja nasi, kwani tumeomba tukiwa tumeleta washiriki wetu wa Milimani mikononi pako, kuanzia wazee ambao wanaotuongoza, wachungaji wetu wa eneo hili, mahali popote walipo wanapozidi kuombea watoto wako, akina mama na viongozi wote ambao wanaoombea watoto wako, tunaweka mikononi pako. Vijana wetu wa kanisa hili pamoja na wazee, Mungu tunaweka mikononi pako. Watoto wetu pia tunawakumbuka mahali popote walipo, uzidi kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia kwa jina Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Pendo, barikiwa, uwe na mchana mwema, na katika vipindi ambao vinaofuata, uchambuzi wa Biblia tuliosoma asubuhi pamoja na Bible study ambayo inakuja baada ya kipindi ambao sio kifupi, usiondoke, kaa ili uweze kubarikiwa na Mungu azidi kwa pamoja.